Has great in store for you. Just as we have sung, tunakubaliana na neno lake. And that word, Jesus said, the words that I speak to you are true and are life. Hallelujah. So I just want to take this opportunity to welcome Dr. Solomon to bring for us what God has put in him this particular morning. And I am so, so confident that the Lord has great things for us and we'll be blessed by all this. Hallelujah. Welcome, Daktari. Let us just have a word of prayer.
Sorry.
Our Father and our God, we are grateful. It is a privilege to be gathered in this place. It is a privilege just to pay attention and listen to your word, because we know that your word never comes and leaves us the same. This morning, as your word comes, oh God, may it meet the purpose that you've intended for each and every one of us. Even as your servant speak, oh God, we know that you've prepared him, and it is only our desire that by the help of your Spirit, whatever is in him shall come out clearly, and our hearts shall be found fertile, Lord, to make the word germinate and to bear fruit. We thank you for every one of us. And it is in Jesus' mighty name I pray and give thanks. Amen.
Amen.
Amen. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Mwazima? Na mimi ni mzima, nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wangu. Amen. Ambao ni wageni kwangu, mimi naitwa Solomon Kyengo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mwalimu wa dini wa kuleta, kuondoa kwa giza na kuleta kwa uzima na kuhamisha. Kwa hivyo mi nafanya idara inaitwa Immigration Office katika ulimwengu huu nimeitwa. Kwa hivyo kama na tunapatia watu vyeti alafu nawahamisha, nahamia kwa hivyo block. Nimeoa, niko na mke mmoja mwanamke anaitwa Rachel Mapenzi. Sina yeye sasa, lakini hivi karibuni mtamwona. Niko na wageni nimekuja nao kwa sababu watajitambua, nyosha mikono mahali ulipo. Watu wa DCC Ukunda Mission. Si tunaita watu wa DCC Ukunda Mission. Amen. We adopted your church to be our church kwa nguvu. And kwa sababu initially this is supposed to be our place, lakini mkatangulia mbele yetu na tukasema usiposhindwa ishindwe, kwa sababu mmetushinda. If you can't beat them, join them. So we decided from the heart. Ukituona hapa sisi wageni tulikuwako in the spirit, lakini mkakuja in reality, mkaingia mbele yetu na tukaponya neno. Kwa hivyo ukiona tutoa sadaka na saka na fungu la kumi, sisi ni members, hata ikiwa iandikishwa, okay? Bwana Secretary, ukisikia nachelewa nitumie ujumbe, siona bahasha yako this month, alafu mambo yanasonga mbele. Amen. Niko na wimbo baada ya hii maandiko. Kwa hivyo wanakinanda ni wengi hapa. Kama unaandika na fundisha somo alafu ni very controversial, wewe ni mwana ama wewe ni mpita njia? Are you a son or you are passing? Are you visiting? Are you a son or you are visitor? Kwa Kiswahili nitachanganya. Wewe, are you a son or you are visitor? Okay? Kuna wana, nitapeana tofauti ya mtoto na mpita njia. Na kuna mtoto ambaye anasaliwa. Niko na watoto wawili wa kuzaa na niko na wengine 17 ambao nalea. Mama zao wengine siwajui, wengine baba zao siwajui, lakini niko na vyeti ya kusaliwa ambao ni wangu, na wameandikishwa jina langu. Na mke wangu anaita watoto wake na mimi naita watoto wangu, na nawalea, nawapeleka shule, nawalisha, wanakaa na mimi. Na nimewajengea mahali kwa kulala, nyumba, shule, mavazi, wanaisikia huko nyumbani. Lakini mama njoo hakusikia uchungu wao.
Na mimi sikutulika wakiwapo, hata sikuenda ya maternity leave ya 21. Mbabadika nasikia umepewa 2 months, 21, 2 months kukaa nyumbani, na wanaume wanapewa 2 months kukaa na wake. So kwa hivyo najua watoto. So are you a son? Are you adopted or you are passing by? Scripture yetu ni rahisi sana, iko katika Yohana katika sura ya kwanza. Kama una Biblia yako utaenda kwa Yohana. Yohana iko the New Testament, iko chapter 1 and verse, let's start from verse 10. Start 10 and 11 and 12. Tasoma. Tunasoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 10, 11, 12. Kama una Biblia, ona mwenye kama una Biblia na uko na simu inaitwa ile simu cell phone, smartphone, muone master kwa sababu ni member wa hii church, akuwekee simu, akuwekee Biblia kwa simu yako. Ni maibu. Kama wewe ni mgeni kwako ni sawa. Kama wewe una visit siku ya kwanza sawa, lakini kama ni mtu wa DCC naona Biblia, next Sunday naomba uwe na Biblia. Kwa niaba ya Reverend na wazee wa kanisa, I beseech you ukuje na Biblia. Na kama uko nayo utaona master, mtaelewana vile mtapanga na hali ya hela, akuwekee Biblia. Kwa sababu this by the way, ndugu zetu hawana Biblia lakini wameelezwa. Mimi kusaliwa niliiba Biblia ya Wakristo wakati ule, sikuwa Mkristo. I stole the Gideon Bible, nikatoa makatasi na nikasoma hiyo Biblia yote. Kumbuka sijaokoka. Nikasoma hiyo Biblia yote, I memorized from Matthew mpaka Revelation, Ufunuo. Nilikuwa nafikiri Paul ndiyo Yesu pale ndani. I memorized kwa sababu hawa nilikuwa ndugu zetu, tulikuwa tunajua, lakini nikakuta kwamba Wakristo hawakuwa wanajua kitabu yao, na walikuwa wanachapa kabisa, kwa sababu nilikuwa najua kitabu changu vizuri. Kwangu totoni, madrasa, kila kitu nilikuwa najua, naweza kuitoa bila, kwa sababu tulikuwa nafundishwa kuimba wimbo na lugha nyingine tulikuwa nafundishwa hata sijui wakati ule, sasa naijua kidogo Kiarabu, inaingia ndani. Imekuwaje wewe Mkristo ambao unapenda Yesu? Neema hii asubuhi ilikuwa ibada ya kwanza nafundisha mambo ya neema. Neema imefunguliwa, imefunuliwa kwetu freely, alafu huwezi kusoma hiyo neno, na ukichapwa na mwizi, ukisoma na ndugu zetu wa mama mdogo pale, hawezi kuitetea. Unasema ai, tunaabudu Mungu mmoja, usiniambie chochote. Tiga wacha nikuambie, we don't worship the same God. Absolutely. To be honest, they don't worship our God. They worship an outsider, mpinga Yesu. That's why anasema Yesu si Mungu na Yesu Mungu asai. Jesus no Lord. Kama mpinga Yesu unakaa naye nyumba moja, una rent nyumba yake, unamwambia habari ya Yesu, shame me and shame on you. Kwako ni shame. Ni makosa. Kwa hivyo lazima uwe na Biblia. That was by the way. Nimepewa ruhusa kusema hayo. Kwa hivyo naweza kuelewa. Reverend, thank you for allowing me to speak on John chapter 1 verse 10. Nasoma kwa Biblia inaitwa Living Bible. Kiingereza yake ni rahisi sana. Nasema hivi, he came to the very world he created. Amaya, maya, maya. You know, umeshasoma Biblia alafu unakimbia kidogo. Mimi ni kwa sarakasi nikifundisha. Naweza kiingia kidogo ingie. One time radio ilitoa ni Mungu amenijalia kuwa na kanyumba kadogo, alafu nimeweka speakers kila room. Alafu kwangu kuna control kule kwa bedroom. Siku moja andiko ikapita kwa redio, nikakimbia na pajama kwa sitting room. Nikasahau kuna wageni walikuja na tukaweka sitting room. What is it? Najua pia hata wageni, alafu na sasa kuna wageni walikuja. Kwa sababu being a pastor expect visitors 24/7. Ukiwa mzee wa kanisa, fungua nyumba na Mungu akufungulie uwe na nyumba kubwa, sio bedding na bedding city. Ai, hapana. Kama ni mzee wa kanisa naona usikana na wageni, ambia Mungu uliye mbinguni, pasua Stretch my curtains. Stretch. Hata ikiwa ni ya kukodi, wakukodishe kubwa ili wageni wakuja. Kwa hivyo sina shida wageni, huko niko na shida wageni hapo Ukunda, lakini kwa wengine sina. Kwa hivyo nikakimbia, the one jumped. Pa! Kakimbia na pajama zote. Watu wakatoka kwa mattress, hakuwa vitanda, kwa tunawekea mattress chini. Nunua mattress mingi, mwambie mwenzako nunua ingine extra. Nunua ile ya 6 by 6. Wageni wasumbuke. Kama ni wanaume wanaweka wote 5 hapo, na ingine 6 by 6 weka wasichana wote 5. Nasumbuka na vitanda, na leo vitanda. Mimi sikulala vitanda, zaliwa na mkeka. Anyway, so the word jumped on my hand and I ran. Watu wakasema wakatoka na ni. Oh, sorry, sorry, sorry. Ni neno imekuja. Na wakati unasoma neno, kuna neno inaitwa logos, yani inakuwa makaratasi kama newspaper. Lakini ukisoma neno la Mungu ina uzima. Neno la Mungu ina uzima. Jiambie mwenyewe, neno la uzima, neno la Mungu ina uzima. Aya, ambia mwenzako, neno la Mungu ina uzima. Hallelujah. So hii neno nasema, he came to the world he created, but the people, okay, but the world did not recognize him. He came to his own people, and even they rejected him. Shame on you. But to who believed in him, except he gave the right to become the children of God. Period. We are the sons of God. Gospel. We are the sons of God. We are washed our robes in the blood of Jesus. We are the sons of God. Tuimbe sote. We are the sons of God. We are the sons of God. We are washed our robes in the blood of Jesus. We are the sons of God. Sisi wana, tu wana wa Mungu. Oh, oh, oh. Tu wana wa Mungu. Tumesafishwa na damu ya Yesu. Tu wana wa Mungu. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Nimesafishwa na damu ya Yesu. Mimi ni mteule. Mimi ni mwana. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Nimesafishwa na damu ya Yesu. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Mimi ni mteule. Yeah. Mimi ni mteule. Nimesafishwa na damu ya Yesu. Mimi ni mteule. Tuwana, tuwana. Tuwana wa Mungu. Oh, oh. Tuwana wa Mungu. Tumesafishwa na damu ya Yesu. Tuwana wa Mungu. Patie kiti akae pale, patie kiti akae pale. Let me take you back. Let me take you back a little bit. Let me take you back. Kama una Kiswahili shida, tutaweka Kizungu na tuendelee. Wakati ilitendeka hivi, Mungu alipoumba Adamu na Hawa, aliwaumba watu wazuri sana. He wanted to as people. Alikuwa awe na waendelee maisha kao. Na akapatia mamlaka. Kama unaweza kusoma vizuri Mwanzo, vizuri, nitakusomea bure leo. Kuna wakati tunaambiwa hiyo ndio neno la Mungu, Bwana aende nao, unabaki na nani kanisani? Hiyo ndio neno la Mungu. Katika mstari walioumba, katika mstari wa kwanza, hebu tusome pale Mwanzo katika mstari wa 27. Mwanzo, first Genesis ya fungu la kwanza na mstari wa 27. Nasoma in Living Bible. For God created human beings in his own image, and the image God he created them, and the male and female he created them.
Then he blessed them and he said, "Be fruitful and multiply. Woohoo! Fill the earth and govern and reign over the fish on the sea, the birds in the sky, and all animals that scurry along the ground." The God said, "Look, I've given you every seed bearing the plant throughout the earth, and all the fruit of the fruit, and I've given you every green plant of the food for all your odd animals, and the bird of the sky, and small animals, and scurry along the ground, everything as life." That is what happened. Verse 31. And God looked over the man, and he saw, it was good. And everything passed, a morning came, and marking the sixth day. Yani Mungu akaangalia, akawaumba man and the woman, and he blessed them. Na akaweka pale, na akapatia mamlaka. The word I like more is dominion, power and authority. Akaambia, unaona hii shamba yote belong to you. Unaona ile bank account ile ni yenu. Unaona hii mafarasi yote ni yenu. Unaona hii manyumba ile ni yenu. Belong to you. Freely given. Yeah. Mwah. They were given freely. And God looked at them with his own image and likeness, and he said they were good. Oh my God. Yani ushaumba kitu. I was not, siku hapo Joy akizaliwa, my daughter, lakini Joseph alizaliwa, nilichukua kamera, nilikuwa mdosi kidogo, nikaenda maternity. Niliingia. Ile sauti nilisikia pale na hiyo kamera zangu, na nimepewa nguo ingine hapa na nurses, niingie kule ndani. Ingia ndani, sikia wanaume wanatukana. Haya, yani kazi anaambia no, nilikuwa na chumba changu. Kwa kupitia hivyo kuna mahali inaitwa mahali kwa labor, mahali kwa kutoa vitu. Siku hapo. But when Joseph came, I looked at nikasema, wale wanajua my son. Yani nikaangalia pua, nikaangalia, and I say, "Oh boy, this guy is good. Wow. Boy is good." Nikamshika, nikaambia nurse, ongoja. So God created image. Na kama mtoto unajua ni wako, akuja mla sura yako ni wako, weke fujo nyingi. Kuna shida ingine, mimi ni daktari pia. Enda pale mtoto akuja, mbona afanani na mimi? Hey, wacha fujo. Mtoto amekuja, mwambie awe ti wako, awe si wako, na umeokoka, unapenda Mungu, lea mtoto. Sina lea 17 of them. Yeah, I have 17 of them. And they are good, wonderful. Mmoja ameenda form 1. So what I'm saying, God alipoumba hawa watu wote, he said good. But kumbuka ya kwamba pale alipoumba shetani alikuwako before. He was a children. Alipoumba kakaa pale shambani, akakaa akaona, akamwambia multiply. Even before the fall, aliwaambia multiply. Tunge multiply without sin. Tunge multiply without labor. Tunge multiply without all the madhunguso. Madhunguso is a what means vitu vimechanganywa changanya, okay? Vitu ambayo ieleweke inaitwa nini? Madhunguso. Yani hujui what to start. And so with all that mess, tungeendelea vizuri. But something came. Chapter 3 inasema kwamba when the Satan was cunning. Chapter 3 inasema and the serpent was a shrewd wild animal. Kumbuka hata alipewa jina. Nani alipeana majina yote? Adam. Akaambia wewe utaitwa punda, wewe utaitwa nini, wewe utaitwa nini. You was record and register. They are all the animals. Hey, akawaita majina yote. Mtu ambaye kuitwa jina ni Hawa, alimuita baadaye. Alifanya kumwambia, wuu, wewe ni pupa ya mapupa wangu, wewe ni boni ya boni yangu. Anaomba wasichana ambao hawajaolewa muolewe in Jesus name, na vijana ambao mnyaoa muoe in Jesus name, ili akitoka kwa roho sema wow, wow, woman, huyu mtu mzima huyu ataitwa fulani fulani. So wakati hali ile, they lost the identity. When they lost the identity, wakati walihasi na wakatoka katika uwepo wa Mungu, basi kukakuwa kesi, wakaenda kisimbani. Kumbuka all that time, God never cursed them. God never accused them because God is good. Mwambie mwenzako God is good. Si muimbie wimbo, oh, God is good. Oh, God is good. No matter what you say, God is good. Come on, we say, God God is good. God is good. No matter what you say, God is good. God is good. God is good. No matter what you say, God is good. God is good. Wacha tunasema all the time. God is good. In the middle mambo haya yote, alipoasi Mungu hakuwaita. Walifanya kuchukua matawi wakaifunika. Short service, it didn't work. And the middle of that akasema, "Adam, Adam, where are you?" Akasema, "I'm naked." Akasema, "Excuse me. Nimekutumia ujumbe SMS sikukuona. Nimekupigia simu sikukuona. Na kutafuta. Where are you?" Kaambia, "I'm here. But I'm naked." Asema, "Who told you you are naked? Have you been somewhere and accused all the time? You know God is good. You are born again. You are the child of the Father." Nimeenda mbali. I was supposed to come that later. But the point is, no, God is good. You are the child. When ni mtoto, you are not a passerby. If you are adopted, mimi ni mwana. Come on, get up. And so after all that did happen, akawaita, akaambia Adamu, hebu kaani hapa. Nini kinaenda mbele? Akaambia, sikiza, mimi siko nataka mwanamke. Wewe ndio ulikuwa unawaza kusema it's not good nikae. Mimi sikusema sio good. Wewe ndio ulikuja na hiyo story. Ukasema it's not good for a man. Mimi nilikuwa na wanyama wangu, nikawaita ndovu, nikakimbia nawe, nao ukakuja na hiyo agenda kwa miti. Na hiyo miti ukaita watu wengine, mkakuwa watu watano, nilikuwa wanne. Na hiyo miti mkasema it's not good, let us. Mkasema let us. Mlisema let us. Nilikuwa hapo. Mlikuwa kwa miti. Nikaona minute number 1 ameweka let us make a man own image and likeness. Siku hapo, hiyo agenda siku hapo. I was there and you can. So unaletea mwanamke. Mwanamke. Mimi sio mimi mwanamke. Mwanamke aulizwa. Lady, what happened? Si Adamu ni nyoka. Ni nyoka. Alidu. Si ulituambia tusikule ile mtu, hata nikaongezea kama mstari lingine nikamwambia tuliambia tusinguze. Wewe ukusema hakuna mahali ya kunguza, mimi niliongezea hiyo ya kunguza. Nikamwambia tutakufa na hatujakufa tuko hai. Akamwambia, I'm not cursing you, but I'll give you labor. Utazaa katika utungu na uchungu. Mambo mawili. Kuna uchungu na utungu. Sijui hiyo. Nifanya kuisikia hospitali watu wangu wakizaliwa. Niliitwa majina yote ya dictionary. Kati yako. Wanaume, make sure uende na yeye. Utaitwa majina yote ni mazuri. Lakini ajabu ni kwamba mtoto akizaliwa unasema, huu ndio karedio ilikuwa inatoa hiyo matangazo. Alafu anasmile. Akamwambia, I love you. Anyway, but the point is, katika hali yote akaambiwa. What about the snake? Kesi yake ilikuwa imekatwa. Adam aliambiwa to the ground is cursed kwa sababu yako. It was not cursed. It was utumie chochote. Aliambiwa to eat of the fruits, I've given dominion. He lost the power. He lost the dominion. He lost the power. Mtu mnanishika. He lost the power. He the power mpaka ya mke wake, hata power ya nyoka. He lost it. Lost. He lost it. He lost. Wakati alipoteza hiyo akafukuzwa na malaika wakiwa pale. Later akaingia pale. What happened is curse the ground. Mwanamke tumbo. What about the snake? Kesi yake imekatwa. That's why we don't talk of the devil in the church. Because kesi yake ilikatwa. Na msiyeimba hiyo mimi shetani nitakusema kwa Baba. Those songs zimo kule nje. Sio zetu watu wa DCC. Si tunasema God is good. For the case of the devil, kesi ilikatwa. Akija unamfunga, unamwambia enda. Yani you have the power. Akitokea. Kuna wimbo tulikuwa mbea kule kunaitwa Kaimosi. Mahali wanaitwa Shamakhokho. Tulikuwa na shetani hakia. Amujui hiyo? Nyinyi sio watene. Uwe tayari shetani akija.
Samehe. So kuna wakati anakuja, it doesn't, it's not everywhere. God is everywhere. The devil is not everywhere. Makumbuka, shetani haiko kila mahali kama uliambiwa Sunday school. Unajua shetani yuko kila mahali, ndakwambia mwambie teacher mkono juu. Pastor wangu Sora naambia shetani is not everywhere. Ameumbwa, but our God is the same yesterday, today, forever. Is everywhere, is omniscient, he knows everything, nothing take my break. But in case akija, mwambie excuse me. Umetumwa na nani? Umejituma kwa sababu babangu hawezi kutuma wewe. Na kama atakutuma, atakutuma for my good. Na kama kitu tateka kwangu, it's my promotion. Utaona not enjoy. Utapenda. So don't try, don't waste your time. Ukileta mateso ujue nitateseka, lakini the end of it utaumia. So usijisumbue na kuniletea because inanipandisha. Kwa sababu maandiko yanasema all things work for good for those who are called by his purpose. Wale wameitwa ambao nazungumzia siku ya leo, wanaitwa kwa purpose. And so they were cursed. Na Manuga asema akaambua mbegu yako ndiyo itamaliza. So the seed of the woman will fail. Kwa sababu mbegu yako ndio iliharibu dunia. Because she stand, kwa sababu kosa la mwanamke mmoja ileta shida. Lakini muungizo wa mama moja italeta baraka. God is the question. Because of one woman there was chaos. And there will be another woman ambaye ataleta baraka. What? Sipigie mama makofi, women. Because of this woman there was chaos. Na leo kutakuwa mwanamke mwingine, there will be joy. There was chaos because of the one woman. There will be joy because of one woman. And so we are not but and so the point ya Biblia narudi kule mstari wetu ambao tulikuwa tunasoma, ambao tuko Yohana pale, ambao Yohana usikimbie sana, niko Yohana, Yohana umekimbia wapi? Umekimbia. Acha niweke notes kidogo. Okay. Ambao tulisoma Yohana ya kwanza na mstari ukasema he came to the very one he created. Kumbuka alitengeza dunia. Okay? Alitengeza dunia hii na akapatia Adamu, akamwambia utamiliki hii, lakini mambo ikaharibika. There was chaos. Alitengeza hii dunia na dunia hii akaacha, akaambia Adamu tawala. Mtu mmoja ukakuwa baraka, mtu mmoja akaharibu dunia, mtu mmoja akuja kutengeza. One man caused chaos. One woman caused chaos. But one man brought chaos. He brought back, he restored. One woman restored. Umeshika? Because of one woman, because of one woman, there was a transfer. Mwambia leo nafanya nini? Nafanya ministry inaitwa migration. I may not give you the passport, the new one, but there's a passport ambayo ukimwamini. Kwa ni kuhamisha kutoka ulimwenguni wa giza mpaka katika ufalme. Unahamishwa. Na ukihamishwa, umehamishwa. Hakuna njia. Mwambie hakuna njia ya kusema umehamishwa urudishwe. Unapewa one, become a citizen. Sio dual. Niko na karatasi naweza kwenda Amerika na nirudi hapa Kenya. Niko na karatasi. Lakini hata hivyo hapa Kenya, lakini hii umepewa moja, umehamishwa hapa, ukaambiwa umetoka. Can I have two people, especially those from UMS? Do we have Saider and Job? Come over. Go the other side. And okay. Sasa Saida ako ulimwengu, you are not, just an illustration. Ako ulimwenguni wa giza, ana tumaini, ana mamlaka. Alafu kunakuja mtu mwingine hapa afungue mlango, ameshikwa mateka, amepewa magonjwa, amepewa laana, akaambiwa laana zote, umelaaniwa, umelaaniwa, umelaaniwa. Alafu nikuja nimtoe minyororo yote nikatekate, nikatika kwa sababu miko na nguvu, alafu nimhamishe hapa. Mtoto wangu usijali, it's my daughter. Kwa hivyo mikono isiwe na shida na wewe. Nikamhamisha, nimpitishie kwa baraka, Nimpitishie mahali pengine, ajazwe na Roho wa Mungu, awe kiumbe kipya, ya kale yamepita. Umevaa zile za maharagwe? Ametoa, apitishwe just like a hingu. Saa hiyo hata atembei, amebebwa na ingu, amebebwa. Ama assume na kubeba, nitakubeba siku ya harusi. Amebebwa, amehamisha hivi, alafu hapa kuna mfalme mwingine hapa, namletee, namwambia mpokee. Amkaribishe, na sio karibishwa tu, apandilishe jina lake. Alikuwa anaitwa Tasa, nimpadilishe. Anaitwa Mabungusto, nipandilishe. Anaitwa na jina, nipewe jina mingi, nipewe mamlaka. Na ukumbuke kwamba baadaye atapewa rili, atapewa nini? Kofia. Asa apandilishwe the glory. Aanze kule alikuwa Mabungusto, alikuwa kila wakati unataka na mtu kila wakati nikaa na manjeria moja mpaka nakashia. Yaani kana mtu imwambia, can you change your mdomology? Hapa mambo ni madumu. And the glory ya jina. Alafu anaitwa you are no longer kule, you are just a son and daughter. And daughter makaribisho. Na kule alikuwa anatangatanga, ama akaambiwa rest. Oh, hapo umeambiwa tulia. Unapewa kitu unatulia. Kule ilikuwa moyo na kudunda dunda 24. Unasikia uwezi au kunatulia. Umezingirwa na glory, umezingirwa na moto. Alafu unaambiwa na malaika tulia hapo. Let your heart not be troubled. Nimeenda kule lakini uko hapa Ukunda, nitakuja. May be troubled, lakini hapa nitakupatia 100 kwa 100. Alafu na mateso, usijali na mateso. Wewe ni mwana wa Mungu, umehamishwa. Ija, umehamishwa. You have been transferred. Na cheti chako kimetolewa, jina limegeuzwa, unaitwa mteule, unaitwa permanent.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi makofi.
Amen.
So Jesus came, man, he came. He came to the world he created, but the world did not recognize him. Kwa sababu alikuja na umbo wa binadamu. Christmas tulikuwa tunaimba wimbo mmoja, Emmanuel, Emmanuel, his name is called Emmanuel, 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 his name is called Emmanuel. Yaani jina lake anaitwa Mungu pamoja na watu wake. Alikuwa mbinguni akakuja duniani. Alikuwa duniani ambao wenyewe alitengeza with all the chaos, akajua the chaos. Ametoka the comfort akakuja hapa atoe binadamu mali alipo. Na kama binadamu atawalipo, lazima ajue kwamba ako na maisha ya kuishi milele. 3 points zangu ni tatu. Ya kwanza, lazima ujue you are the child of the Father.
Amen.
Let it sink in your conscience. You are the child of the Father.
Amen.
Wewe una baba. Hata ukitoroka utarudi kwa baba. There are people ambao wanatoroka, wanasikia kuna kitu inaitwa backsliders, kuna wengine ametoka. Make sure kuna mtu ananiombea, niliomba kwa kutosha. Check your neighbor and sure is alert. Unajua kuna watu na kipawa cha kuombea mhubiri katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Make sure that everybody is alert. Kwa sababu Father, I pray for this gospel sink to the hearts of people. Naomba injili hii ipenye katika maisha ya kila moja. Na kataa another contrary spirit in Jesus' name.
In the name of Jesus.
Kwa sababu this word had to sink in our hearts, that the word came by mouth and the word came by faith is the hearing your word. And Father, we are hearing your word. Our faith is built. Let us build our faith today. Our faith have overcome Ukunda, overcome sin in Jesus' name. Amen.
Amen.
So talking about a son. One time there was a son. Na akasema, Baba, Nipe mali yangu niende. Kamba okay. Mali yako atapewa mali. And because he's a father. Whatever you ask your father never deny you. One thing qualities of your daddy will never deny you. Whatever you ask will give you. Ukiuliza anasema, ask of me, I'll give you.
Amen.
By the way, he said, before you call, I will answer. Come on now, what a father.
Amen.
Before you call, I'll answer. He knows you are sitting and you are coming. Before you call, you answer. Ni baba gani huyu na babangu alikuwa anaita, tulikuwa anasema be si asikie hiyo ikisema huko Ukunda. Sule be kwa ni kama mbuzi kule kwetu. Sule be we hani nzokuno anya we. Sa we, be anajua shida zako, anajua hali yako. Before you call. Hata ikiwa utachukua kitu kwa hii ibada ya leo, ujue before you call. Na unajua kwamba sio lazima ufikirite na makamasi yote akusikie. No. Anasema masikio yake iko wazi. His eyes are attentive. Masikio yake, masikio, ears are not eyes, sorry. Ears are attentive to the cry. The problem, you don't cry. Yeah. Tuko na shida watoto wale. Let me back to my family again, please. Be careful with Mama King, you'll be in trouble. Joy was very peaceful girl. Lakini Joseph alikuwa soprano tenor. The first 3 months ni hii. Nakumbuka sasa tufanye kazi. Kijana kama alikuwa anakesha. Usiku nasikia nina nachukua naenda kwa corridor, unapita napita hapa niko na usingizi. Siku moja nikalala kwa kiti kana mamake na akalala tukasawa, kumbe kaburuka kaanguka chini hapo kwa sofa sasa. Nikastuka kilia nikachukua. Umeangusha mtoto? Akamwambia ameanguka, nilikuwa nimelala. Yaani tukakula, daktari akamwambia no, it's normal with some kids, na you are normal. Sasa tufanyeje? Kuna dawa naweza mpatia lala? Akamwambia hapana, usiwahi kupatia mtoto dawa. Ninga kasaprana ngwe. Lakini mchana nauliza msichana nini Joseph akaja, mchana nalala vizuri kata kwa mwamushi usiwewe kulala kwenye mwamushi mambo kata tusumbua usiku kata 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 kaka kwa kata. No, what I'm doing is they cry. God is looking for the criers. Kama kuna neno kama hiyo. Watu wa kulia. Watu wa kulia. His cry is attending to your cry. Mungu hana shida kujibu. Shida yetu, we don't ask. We don't ask. Our Father is so good. It's a good Father. But he stay hear us. Isaiah 59 verse 1 anasema, he separate, but his ears are attentive.
Amen.
Attentive. Attentive kwa Kiingereza anakusikia. Na anasema call unto me.
Amen.
Hiyo ni katamu ya wa. Ni katamu abenji. Yeah, anakwambia before you I will answer, call upon me. Call upon me, I will answer. Not you are, not Jesus. This time sio Jesus. Ni mimi Baba. Kwa Yesu afanye kupitia. Na nimepitia hiyo petition yako kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Kwa sababu kupitia kwa wengine haitashika. Ndio anajua. What happened katika dhambi zako na maombi yako huyu kuomba. Ingine naomba na makamasi, ndio na matusi. Ile Mungu anachukua ni ile the theme anachukua anapelekea kwa Baba. Baba anamwambia ombi yako. Anatoa hiyo rubbish, ana present manukato inaenda kwa Baba mpaka unajibiwa. Ingine kama umeambiwa ni 3 days ya kulia, usilie 2 days wache. Kama Danieli hangelia hangamaliza, alia 21 ikafikishwa. So kama sema nitalia siku leo, nitalia siku 3, lia. Na sio lia ile kunaweza kulia ndani ya kitanda. I have an example, wakati mwingine nilipatwa na magonjwa, nikapatwa, nikakuwa niko kwa kitanda, sauti isikii, sina nguvu, na ni pale kwa kitanda pilo imejaa machozi. Sio wa kwanza Daudi ile yake ilijaa, sio ilikuwa imejaa na kondoro, lakini kajaza hiyo pilo ikakuwa nasikiza. Anasema kila unapotoa anaweka kwa chupa, anafungia to remember.
Your tears are put in the bottle. Anaweka kwa chupa. Wale wajua wanaelewa mambo ya baharini. Baharini watu wengi hutafuta fio chupa. Watu wa zamani walikuwa wanaweka pesa si za thamani, wanaweka kwa chupa, wanarusha baharini. Alafu wakati mwingine hiyo bahari inarusha hizo chupa zinaweka, watu wanaokota, inakuwa dhamani. So see how precious your tears are. So looking to cry because you are baby. Hata ukiwa I'm 61 naenda 62, lakini ulia. Siwezi kulia. Juzi naenda kwa mazishi nikakaa hivi tu. Akauliza haikuhusu. Nililia kutosha. Watu wanalia, wanaangushwa chini. Nikaenda ingine mahali ingine kuta kuna watu hired wa kulia. Yaani wametrainiwa kupiga kelele. Sikusema hiyo ya kulia. Yaani sikusema hiyo na sikusema ile yangu, lakini inatoka kule ndani. Anajua kwa sababu. So Jesus said anajua ni babako, anakujua. So kali ya kulia sio kwa sauti, sio kwa lia, lakini cry, call.
Amen.
Call. Uzuri namba yake ni 24/7. I called him this morning. Yake haifungwi na haikosi moto. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Kazi inatendeka 24 hour. Kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka, kazi yatendeka mbinguni, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka. Hiyo line iko inatendeka. Na alisema katika Leviticus 6 mstari wa 13, moto hautipoeshwe uwake kila siku.
Amen.
Moto huyu Yesu alipoesha Leviticus 6:13 ni Islamu au Myahudi, hapa haijulikani aonekane. Yule mtu anastahili kuona pale ni mke wake, ikiwa ni sehemu ya dhamani, ni tradition. Basi maandiko yanasema kwamba wakati aliona he saw him from afar, aliitoa aibu, akatoa aibu ya mtoto wake, akajitweka ile aibu, akashika nguo, akakimbia, akamkumbatia, akachukua aibu ya mtoto wake. Isitoshe, alipoingia nyumbani mtoto wake akasema basi, akambusu. Kabla haijatoa story, alikuwa ameandika thesis yake. Sasa usinifanye. Hakutoa, anakuja about your excuses.
Amen.
Mimi ni mwenye dhambi, nimeanguka nikafanya, nilianguka, kulitendeka, tukasema excuse me, nani alikuambia you are that? Who told you you are a thief? Who taught you you are scoundrel? Who taught you are rascal? Nani alikuambia hiyo? Hiyo ni yao. As for me, a father, you are my son.
Amen.
Akachukua aibu ya mtoto wake na akakimbia, akamkumbatia. Kabla ngoja baba, kabla hujafanya niko na hii, kaambia shut your mouth. Hapa ni kwangu. Hakuna katika hapa. You are wonderfully and fearfully made.
Amen.
Ingawa unanuka kama fisi, chu, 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 harufu ndio shida, I'll take care of that. Ingawa onekana ulikwarusa kwarusa pale, I'll take care of that. Nikana una viatu, nikana I'll take care of that. He will supply all double. He will supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus.
Amen. Amen.
There is no ukisema ati nimekuwa rubbish, hakuna supply. He will supply.
Amen.
One time nilikuwa na surgery inaitwa hernia right here. Nikapata ingine hernia hapa. Watu wakasema nitakuwa na tumbo kubwa, nitakuwa nitembea. Nikanyosha mkono nikamwambia, God, you created that. Can you feel it? I can play basketball, I can run, I can walk. Unless nikuambie huwezi kujua. Ni mtu mmoja tu anajua mwili wangu. Ili nikifa atajua kuna alama hapa na ingine hapa. It's good some men to tell your wife. Unaona hii alama in case nikiingia kwa mochari unaona hapa. Huna haja kutafuta. Unajua wengine wanatupa mili hivi chu, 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 chu. Alafu unampea mtu 500 akutafutie.
Get in there. Useme, ule wako ndio huyo. Hii alama naijua. He knows all your cruises and your bruises. He knows all your troubles. Anajua kule umeangusha, kule umechapa. He knows the smell, you looking funny looking madhungusto. He doesn't care. Anakuangalia akamwambia, you are my son. You are my son. Natoshe hapo akamwambia kukakuwa kuna karamu. Alikuwa amemtosa identity. Identity ni pete. Hii yangu iliingia nikakataa kutoka na ikae hapo nikanona ikakwamia hapo. So akamweka signet. Akamwambia wema. Isitoshe hakufanyiwa sherehe kwa sababu akasema nendo chinje. Chinje means the shedding of another blood. Blood to cleanse you. It's blood flowing every day. Ya baba alichinja, lakini ya Kristo alichinja moja ina flow. His blood never ceases. It flows day by day. Who never loses power, who never loses sting, his blood. His blood is better than the Abel came, is better than Abel, is better than Cain. His blood. Hakuna kuchinja, alichinja moja ina flow. Baba alikuja akachinja kondoo, lakini Kristo alichinja the blood flowing, ina flow. Basi kwa kuwa mwingine pale kanisani amekaa, ametoa sadaka, ni mzuri, hajatoka nyumbani, anakuwa pale kanisani, maombi ya Friday anakuja mapema, na mlichelewa, tulikuwa watano hapa. Ile ya Wednesday ile iko na ngwashi na kachai, tunakuja tukiwa wengi. Basi alikuwa wengi pale. Hata ukiwa nyumbani ukaona yule anatoka nje, unasema no, nataka aingie discipleship class, atubu mara 3 na atafunga mara 10 na atafanya hivi na atakuwa kwa meza ya Bwana na meza ya daddy na meza ile nyingine na atakuwa kwa keyboard. Excuse me, I won't say do not discipline the church, but the point is unaanza kupakia yule ambao ni what is supposed to do while ni mtoto. So point I want to leta hapa, be a son. Mstari anasema he came, he gave them power. I came the power. Those who believed in them, he gave them power. There are three powers. Kuna power hii ni title deed. He gave them the title deed. Nilinunua shamba moja na nikapewa title deed. Lakini nakuta kwamba ilikuwa ya mtu mwingine. Tukapelekana kwa kesi, mwisho tukashinda. Nikanunua shamba ingine, haikuwa na barua. Ilikuwa ni barua ya chief, ile ya kidole. Ile ya kidole. Kumbe alitoa ile ya kidole akaweka ingine signature. So tulipoenda akasema, mzee, nakumbuka, leta hii barua nione. Niliweka, niweka hivi, kakuta haiko ile kidole haionekani, mwingine aliweka. Akaambia hii sio ya, hiyo si barua yangu. Nikashinda kwa sababu nakumbuka kuliwekwa nini? Signature. Aliweka na Kristo has sealed you with his own blood.
Amen.
Akafanya hivi, akafanyia wewe ni wangu.
Amen.
Kuna ingine uliona wakiwekwa kamchanga juzi, sio kalienda wapi? Anyway, sorry, let me get that. The point is, he has sealed you. You are sealed from the foundation of the world. Na kama mseal, you need to go as a son. Na kama you have adopted in this kingdom, kuna wale ambao kama Waislamu walikuwa na miungu yao, wako na Mungu. They come to a kingdom, tuwafanya wana. They don't deserve it. Okay? We didn't deserve. Ilikuwa hii ni Wayahudi, lakini si tukakuwa wana, akatupatia license. No, zungumzia license, title deed. Ya pili unapewa like kwa wengine inaitwa dunamis. Ukisoma John Mark Acts Apostles chapter 1 verse 8 anasema, he get the power when the Spirit come upon you, you shall receive power. The power ya kwanza tumesoma John 1:12, akapatia ability. Biblia nyingine inasema ability ama title.
Deed. Uko na title deed. Nobody can tunya you from the house of the Lord.
Amen.
Nobody can tunya you. Nobody can remember. Uko permanent. It's not the church. Wewe ni mtoto kanisani. Wewe ni mtoto. Nobody. Nobody. Hata shetani mwenyewe uko na title. Alafu ingine unapewa, you are given the Holy Spirit. That's why I encourage, kama ni mtoto, lazima encourage the power of the Holy Spirit, feel the Spirit of God. Inaitwa dunamis, nguvu za Roho Mtakatifu. Inakufanyia ukiwa mtoto. Let me take you back to orphanage here, not mine, but her orphanage. Mtoto mmoja to discover mababu ya mababu wake walimwachia shamba, lakini hakuwa na usemi wa kujitetea. Tukachukua hiyo kesi, tukachukua barua, tukaenda kwa county, tukamtetea. Wakati mwingine waweza kuwa uko na nguvu lakini hauna utetezi, hujui kujitetea. I have good news for you. Tell your neighbor, I'm pastor have good news for us. The good news is mtetezi wako yuko hai, atakutetea na atakutetea wakati roho yako, when the Spirit of God is upon you, you become a witness. Unakuwa shahidi, sio shahidi wa Jehova, shahidi wa Yesu. Waambie sio shahidi wa Jehova. Jehova ilipitwa na wakati. The one on the ground now is Jesus. Tell them to change their signpost. The witnesses of Jesus. Yeah, imepitwa na wakati. Hey, too late. Wakija kwako nyumbani makaratasi, waambie, excuse me, at Jehovah, oh, good news. Ah, good for you. Hiyo syllabus ili change. We are witnesses of Jesus. Hiyo ili change. Jehovah, wako hapo sikatai. They were there, they were doing good job. But right now, ile syllabus come, we are witness. Jesus witnesses. We are, anapatia nguvu, inakuwa wana. Na unapokuwa mwana, unakuwa unaweza ask anything because you are son. Adhia kuna vitu ambao unaona vigumu kuuliza, this is the time to ask. Ask in my name. I've given you power. Ya mwisho, nguvu inawezekana ability to get wealth. Power ingine anakupatia nguvu ya kupata pesa, ya kupata nguvu uweze kuendelea. So all this ni za watoto wa Mungu. Let's back to those children. Wakati tulitetea mtoto ukapata ile shamba, tukaenda tukailima, tukaanza kupata mazao, na tukasema so kwa sababu wakifikia 18 ya serikali tunasema warudi kwao, wajengewe waende kwao. So they have a power empower them. We get the capacity. Wawe God has given you capacity. Isitoshe, unajua mhubiri anamalizanga mara mbili, namaliza ya mwisho. This mhubiri. Katika Matthew, rudi pale Matthew 28. Kumbuka tuko na wana, wana wa Mungu. Matthew 28, the favorite scripture, you know it very well, 19. 28:19. Kumbuka walikuwa 12, tuanze 16, wakabaki 11. Na ukisikia mtu kwa watume walipokea walikuwa 12, waambie hapana, soma Biblia yako vizuri. Then the 11 disciples left for Galilee, going to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some of them doubted. And Jesus came and said to them, I've given you authority in heaven and the earth. Kumbuka kwamba we saw from the beginning, Adam lost it, but a new Adam came. Adam wa kwanza alipoteza, the new Adam came, akawaambia, all power and authority are given to you. You have all the power and authority. Let's hear whispers of the devil. There are only two. One anakuambia, you mount nothing. Number two, ni pastor tu naweza niekelea mikono. Ni pastor tu naweza kuondoa pepo. No way. You are a son in the kingdom. Wewe ni mtoto wa Mungu. You are given all the power.
Amen.
Asema all power and authority is given to you. Don't do like Solo. Don't do like Makungusto yangu. Don't do like a referent. The way uliumbwa. Uliumbwa. Personality yako unchanged. Kama ni watu wakimbie kuongea kama mtu wa kunyamaza, leo kwambie devil get out. Ile authority is not the voice. Ile nguvu sio uzito ama urefu. Hiyo nguvu ni nguvu, sio kwa nguvu kama umbo. Nguvu zake ni zake, haipungui, haiongezeki, intact.
Ile kazi inafanya mambo ambayo huwezi kuyajua.
Amen.
Kwa sababu nguvu zake ni powerful. Na anafanya chochote. The good news I have for you, ana specialize na impossible. Kuya Nairobi akasema, what man can do, God can do. I said, God, no, there's nothing man can do. What man can do, God, change that. Kusema ati hakuna kitu nafanya. Unawezeshwa kufanya. Unapewa nguvu. Hata ukichemsha asubuhi, hata ukindegesa chai, hata uko na nguvu hizo, hata ukitembea, hata ukiwa kwa basi, the power is in you.
Amen.
Because you are son. Wewe ni mtoto. Na haijalishi umri, haijalishi kazi. Dada moja kalikuwa kadoto, neema ilikuwa imefunguliwa katuo, maid. Akaambiwa, siniruhusu nionge yako na yumba na yako nimwambie yako hivi unaenda kule kwetu kuna nabii aliyefanya yako kuingiza. Akaambia, kama msichana. Niruhusu yako nimwambie yako tu. Katoto, maajabu katendeka. Katoto kana kwa sababu kalijua ile nguvu iko na wakati alikuwa anapewa nguvu za sukuma wiki. Unajua sasa sukuma wiki kidogo tu kwa nyunyushiwa. What about today when all the power has been poured to you? Come on.
Amen.
I get disturbed, naingia kwa crusade, naona mtu anajigamba anasema, this is kanisa ambayo iko na nguvu, mimi ndio man of God. Nikasema, excuse me, we are all men of God. To make the matter the good news, we are all mighty men of God. There's no man of God. But we can say reference so and so kwa sababu church liturgy. Lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu lazima uwe vile Mungu anasema. You are head, not the tail. Na kama kuna tail, that means you need to rise up. Useme mimi niliumbwa niwe hivyo. Mwimba mmoja kwa Tanzania alisema mimi ni kiumbe nimeumbwa na umbo wa Mungu, nastahili kuwa na umbile wa Mungu. Tuko pamoja. And so all power and authority is given to you, is given to us. So usijidunishe. Don't say ukitembea barabarani useme no I don't. There is a power in you to bring that. Neema imefunguliwa. This morning I speak about neema imefunguliwa kukataa uasi na matamaa zote duniani. Neema imefanya nini? Imefunguliwa. Imefunguliwa nini? Kukataa tamaa na mambo ya ubaya wote wa duniani, na tuishi kwa kiasi, kwa sababu ni wana wa Mungu. Amen. Neema hii imefunguliwa kwetu, tukaambiwa we are sons of God, we are the children of the Father, we are joint heirs to the Son. Ah, come on. We are joint heirs to the Son. Joint heirs with the Son who is seated down. What amazing. So we should rise against every authority, against every power, against the dominion, and bring our thoughts under our feet. Kila chote ambao kichogo, you bring under our feet because you are given the power. Naomba tusimame. Nimesonga kidogo lakini tusimame. Nataka wimbo huu sio wangu lakini wa mwenzangu. Tunasema hata nikifa nitatawala tena. Nimeahidiwa uzima wa milele hapa duniani na kule mbinguni. Waimbaji tusaidiane. Nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena, hata nikifa. Let me bring this story to you. You mean your death, hata ukifa uko na power to rise again. So the dead should not fear you. Don't fear death. Ama ufike kiwango cha kwamba unakaa na kuhuzunika. Kenani, toa hiyo cobweb kwenu. Toa cobweb, mimi ni maskini. There's nothing called maskini. It's on your head. There's nothing called utajiri. It's on your head. Lazima tuishi maisha kwa wewe ni mteule. Come on. How do I bring the message to you? Wewe umeahidiwa ufalme mwema hapa na kule.
Amen.
Na ukijua umeahidiwa, unajua kwa watu wanasema mimi maskini ya Mungu nikifa nataka nikienda mbinguni. Ah no, we have a life to live here. No wonder.
We are alive here to live in Kunda. Ask wa ndugu zetu Jehovah Jesus Witness. Wakisema hii manyumba yote majenga watawachia. Well, there's some central truth in that. But the point is, why don't you live as a child? Lunch, kuna lunch. Ujue hii ni ya muda. Kesho nitapata lunch. Uwe na matumaini. Mwingine akafukuzwa pale Shamu kwa sababu Babla, kwa sababu ya nyumba. Kaambia sasa nifanyeje pastor, nimefukuza vitu kwingi. Naambia lete, nitaweka hizi vitu kwa shule tukitafuta nyumba ingine. Lakini tu kutembea kusema landlord mbaya, nimefukuzwa, umeokoka. Change that attitude. Change your attitude. Umefutwa kazi, yes, ili upate ingine mzuri. You are the child of the Father.
Amen.
Come on, am I talking to you?
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu. Ati mimi sina kiatu, uko na miguu. Weka tembea, si mtu amekupatia miguu. Kuna mtu ana miguu. Tembea vizuri. Mimi sijui kuimba, kuna mtu ana sauti ni bubu, lakini you are child of God. Come on church, you are the child of God.
Amen.
Hata ukifa, hata ukipomoile utatawala.
Amen.
Nimeahidiwa, twende ile original.
Mwema.
Nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala.
Mfalme mwema, mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Oh, nimeahidiwa, nimeahidiwa,
Mfalme mwema, mfalme mwema,
nimeahidiwa,
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
nimeahidiwa,
Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
nimeahidiwa, nimeahidiwa. Bwana Yesu mkombozi wangu, Bwana Yesu ni mkombozi wangu, Bwana Yesu mkombozi wangu, hata
Nikifa nitatawala tena.
Oh, Bwana Yesu
Mkombozi wangu,
Bwana Yesu
mkombozi wangu,
Bwana Yesu
mkombozi wangu, hata nikifa nitatawala tena.
Roho wa Mungu mfariji wangu, Roho wa Mungu
Mfariji wangu,
Roho wa Mungu mfariji wangu,
hata nikifa nitatawala tena.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, hata nikifa nitatawala tena.
Bwana Yesu mkombozi wangu, Bwana Yesu
Mkombozi wangu, mkombozi wangu, hata nikifa nitatawala tena.
Bwana Yesu Roho wa Mungu
Mfariji mwema,
Roho wa Mungu
mfariji mwema,
Mungu bariki, fariji mwema,
hata nikifa nitatawala tena.
Nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
nimeahidiwa,
mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Bwana Yesu ni mkombozi wangu, Bwana Yesu
mkombozi wangu,
Bwana Yesu
mkombozi wangu, hata nikifa nitatawala tena.
Roho wa Mungu
Mfariji mwema,
Roho wa Mungu
mfariji mwema,
Roho wa Mungu
mfariji mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Haleluya,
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 haleluya, hata nikifa nitatawala tena.
Pengine uko pale siku ya leo na nahisi wewe hata sio mtoto katika kingdom leo. Sasa nikupatie nafasi hii, mwambie Yesu, nataka kuwa mwana. Nimetoka mbali, nimehangaika kutosha, nimepigwa, nataka kuwa mwana. Ama uko pale pengine umetoka, umepigwa, majeruhi ni mengi, namwambia Baba, Narudi nyumbani. Narudi nyumbani. Narudi nyumbani kwa Baba. Nitaomba na wewe. Na pengine pale uko pale lakini unaisikia hata una nguvu. Ona nguvu zozote unaisikia, hata hizo nguvu nazungumzia ya pastor sina. Tutaomba pamoja na wewe. Kama hiyo kwa hiyo category ya kwanza na ya pili, nyosha mkono wako mwambie Mungu, niko hapa,